Pia na kuna wakati tunapaswa kusikiliza. Lakini nimetafakari pia kwamba kuna maeneo ambayo tunaweza tukawa kimya na bado ikaonekana ni busara, ni hekima. Lakini kuna eneo ambalo itakuwa ni hatari, na sio tu hatari, itakuwa ni dhambi, na sio dhambi, ni dhambi mbaya sana, kwa sababu itagharimu sio wa mamia, lakini makumi, mamia, maelfu ya watu. Iko dhambi ambayo sisi wote wana ATAPE, kila mmoja wetu Mungu atujalie namna tunavyoweza kusonga mbele na pasipo kukaa kimya. Neno hili linatoka hasa katika kitabu cha Mathayo sura ya 9. Kwenye Mathayo sura ya 9 hapa ndipo Mungu wetu atanena na sisi. Kuna aya ambazo Mungu wetu ameona vema tuweze kushiriki. Mathayo sura ya 9, ukianzia ile aya ya 35 hadi aya ya 38. Hapa ndipo tutashiriki kusikiliza sauti ya Mungu, na ninasoma. Naye Yesu alikuwa akizungumza katika miji yote na vijiji. Hapa kuna neno la ajabu sana, akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Hii aya inamalizia sura hii ya 9, na sura hii ya 9 inamtaja Yesu akiwa na shughuli nyingi sana kuwafikia watu na kuwahudumia watu, na inamalizia ikitoa mtasari moja wa eneo alilohusika katika kupeleka Injili miji yote na vijiji, ambalo ukiliangalia namna ATAPE wanavyofanya kazi inatanuka, inaenda mjini na inaenda vijijini pia, na anazunguka vile akifundisha ndani ya masinagogi. Sinagogi ni nyumba za ibada za Wayahudi, zikiwepo familia 10, baba na familia yake. Basi waliungana kwa taratibu za kidini katika taifa la Kiyahudi kuwa na sinagogi. Lakini ibada za kitaifa walienda Yerusalemu, zile tatu mara tatu kwa mwaka, lakini hizi zingine walikutana katika sinagogi. Kwa hivyo Yesu alikuwa sio tu anahudhuria katika, na mnakumbuka alihudhuria Pasaka, imerekodiwa sana kuliko sikukuu zingine zile ambazo tunazitaja kama mbili, Pentekoste pamoja na sikukuu ya vibanda, lakini Pasaka amehudhuria na Biblia imeitaja mara kadhaa. Na zile zingine pia, ingawa hazitajwi moja kwa moja Yesu alihudhuriaje, lakini zile tatu ziliwahitaji watu wahudhurie. Sasa Biblia inaeleza ya kwamba alishiriki kufanya mambo kadha ya kadha katika kufundisha, katika kuponya na katika kuhubiri. Lakini kuna kitu ambacho kinanipatia mambo ya ajabu sana katika utendaji wa Kristo. Biblia inasema alifanya hivyo katika udhaifu wa kila aina. Kila aina. Unapozungumzia udhaifu unaofahamu leo kwa maisha ya wanadamu, alifanya kuona ya kwamba hakuna udhaifu katika maisha ya mwanadamu alipowahudumia. Kwa hivyo inaeleza aina ya utume wao ulikuwa ni utume mkamilifu uliomweka mwanadamu kuwa mkamilifu. Mwitikiaji tu ndio anaweza ikafanya namna anavyoitikia asipate ukamilifu wa utume wa Yesu, lakini Kristo alifanya utume mkamilifu ulioshughulika na mahitaji ya uzima wa sasa, lakini ulioshughulika na mahitaji ya uzima wa milele.
Lakini kingine anachozungumza, alipoona makutano, hapa ndipo mambo yalibadilika kidogo, na anahitaji usikilize vizuri kwa sababu ya huduma ambazo Yesu alizifanya. Popote alipoonekana hadharani, watu walimfuata kwa wingi. Hii ni changamoto kwangu na ni changamoto kwako mpendwa unanisikiliza na unaonitazama. Kama kweli hii maandiko yanachokieleza hiki, kama kweli sisi Mungu ametuchagua kuwa hai wakati huu wa mwisho, ninaona hii challenge ni kubwa na hiyo hii changamoto ni kubwa sana. Ipi? Kwamba makutano nikitokea hadharani wanaweza kunifata. Yaani mimi hii sio jambo la kawaida hili, naliona kwa namna nyingine ya ajabu sana. Maana ukiangalia mitume, ukiangalia manabii, ukiangalia wafundishaji katika Injili yote, hiki ndicho kilifanyika. Moyo wangu leo unaona ombwe kubwa sana kwamba kumbe huenda hatujafika mahala, huenda utume wetu haujawa mpana kiasi ambacho ukitokea katika halaiki, ukatokea kwenye basi, ukatokea sokoni, ukatokea ofisini, ukatokea popote pale. Biblia inaeleza ya kwamba makutano walimfuata. Sisi bado tunachukua la kufata, bado tunalifanya, lakini wakati mwingine hata tunapofuata makutano hawatufati. Ninabaki ninajiuliza kwamba kumbe kuna zaidi ya pale, na hiki ndicho kinafanya haya yazungumzwe leo. Na kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ya namna Kristo alivyokuwa. Alikuwa vocal, sio kwa sauti tu. Alikuwa ni, ukimwona Biblia inamtaja alikuwa wa kazi, mtu aliyekuwa anatenda kazi, la hakutenda vile kwa maslahi yoyote ya kibinafsi. Alitenda siku zote mapenzi ya baba yake. Unajua Biblia inamtaja Yesu anawaambia wanafunzi wake, mapenzi ya baba yangu ndiyo kila siku ninayatenda. Ndugu zangu, ukiangalia hapa kuna chimbuko la jambo la muhimu sana. Ikiwa kila siku tutachagua kutenda mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni, hili linalotokea litatokea. Hata ukiangalia Yohana Mbatizaji, watu wanatoka mjini halafu wanaenda nyikani kumsikiliza Yohana. Hakuwa na mvuto wowote wa nje. Kwanza uvaaji wake ulikuwa simple, rahisi mno. Halafu watu wanaacha shughuli zao, halafu wanaenda kwake. Lazima tukubali tufikie mahala tuone kuna haja ya kuchunguza vizuri mahusiano yetu na Mungu. Hapa kuna kitu kinachonishangaza. Kwa hivyo alipoona makutano, na unajua hapa Yesu alikuwa na wanafunzi wake, alipoona makutano anasema aliwahurumia. Alipoona makutano aliwahurumia. Kwa nini anawahurumia? Kwa nini? Ndipo tunakuja kuona namna Yesu anavyoona makutano kuna tofauti na wanafunzi wake walivyoona makutano. Yesu yeye alionaje? Kwa sababu hatuoni wanafunzi wakiwa na mwitikio huu. Hakuna tunapoona kwamba wanafunzi na wenyewe walihurumia makutano. Hatuoni. Lakini yeye aliwaona tofauti kabisa. Na hii ndio kunahitaji kufahamu. Na lile neno aliwahurumia ambalo limetajwa hapa Kiingereza, utaona natumia neno compassion. Compassion, unapoiona hiyo compassion ambayo limetokana neno linaitwa splanchnizomai, neno la Kiyunani, ambalo hili neno ndio tunapata neno la Kiingereza inaitwa splanchnology. Splanchnology ndio neno ambalo katika lugha ya wanaosoma elimu ya kitabibu wanalitumia sana hili neno kilikuta splanchnology, maana yake ni kujifunza viungo vya ndani, the study of the visceral organs. Viungo vya ndani ni nini? Viungo laini vilioko ndani ya mwili wa mwanadamu. Na hivi wanavitaja hivi katika upande wa tabibu, wanataja vilivyoko katika kifua. Vilivyoko kwenye kifua hasa tunazungumzia moyo, tunazungumzia mapafu, lakini vilivyoko ndani ya tumbo, abdomen, Ambavyo unataja habari za ini, unataja habari ya pancreas, unataja utumbo mwembamba. Hivyo ni viungo laini ndani ya mwili wa mwanadamu. Lakini pia unataja viungo vya mfumo wa uyeyushaji wa chakula, digestive organs. Unataja viungo vinavyohusiana na utoaji taka mwili, excretory system. Lakini unazungumzia viungo vya uzazi, reproductive, na vile vinavyohusiana na usafirishaji wa vitu ndani ya mwili, circulatory system. Hivyo viungo hivyo ndivyo kwenye biolojia unapojifunza hivyo viungo vya ndani ya mwili wa mwanadamu wanaita splanchnology. Splanchnology ambayo ndio kujifunza visceral organs. Sasa hii ina nini maana yake? Kwa sababu ndio hilo neno kwamba Yesu alihurumia. Maana yake ni kwamba haikuwa hisia ya nje. Kama hilo neno maana yake inataja viungo vya ndani, maana yake ilikuwa ni hisia. Mathayo anaandika kutusaidia kujua ya kwamba ilikuwa ni hisia iliyokuwa ndani kabisa, ndani yake. Haikuwa hisia ya nje, hapana, ndani, ndani kabisa, ndani yake, kitu ambacho kiko ndani kweli kweli, deep down, ndicho Yesu alichokutana nacho katika maisha yao na kwa maisha yake. Kwa nini inakuwa vile? Biblia inaeleza ya kwamba kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Pengine kuna haja ya kufahamu. Ni vizuri kufahamu nini maana ya neno kwamba hivi wakiwa wamechoka halafu wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji, ndio inafanya Yesu awe na hizo hisia za ndani kiasi hicho, maumivu ya ndani kiasi hicho. Hayo maneno ambayo yametumika hapa kwa Kiswahili, kuchoka na kutawanyika, ni maneno ambayo ni rahisi sana kuyaangalia vile, lakini yale maneno yanamaanisha aliyetupwa chini ama aliyekanyagwa. Sikiliza vizuri, aliyetupwa ama aliyekanyagwa. Na kwa lugha nyingine inaelekeza kutokuwa na msaada, hali ya kutelekezwa, hali ya kukosa msaada. Na hiki ndicho Mwokozi aliona. Aliona makutano, na kile Yesu alichoona sicho wanafunzi waliona. Yesu aliona watu waliochoka na kutawanyika. Kwa lugha nyingine, watu waliotupwa chini, watu waliokanyagwa, watu waliotelekezwa, watu wasio na msaada, watu ambao hawana msaada. Na kwa nini inakuwa hivyo? Kumbuka, anatumia stiari ya kondoo na mchungaji. Angalia jambo hili vizuri, stiari ya kondoo na mchungaji. Na ili ufahamu, rudi, inawezekana baadhi yetu hatujawahi kuchunga kondoo na hatujawahi kuona kondoo anapopitia hatua kama ile. Lakini kurudishe nyuma, hata ukiendelea kuangalia ufugaji wa kondoo unavyofanana, kondoo anapofikia hatua hii kwamba yuko amekanyagwa chini na ametupwa, picha inayotolewa pale ni kumuona kondoo amelala mgongo, amelalia mgongo na miguu iko juu. Anajaribu kurusha miguu na kufanyafanya kichwa kugeuza ili ageuke akae asimame, lakini ameshindwa. Ndio hasa picha ambayo Yesu anauona mkutano huu. Yaani anaona watu wanakuja, lakini anaona ni kondoo ambao wameanguka, wametupwa na wanarusharusha miguu juu. Ndicho anachokiona yeye. The air with their legs. Miguu yao iko hewani, hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hivyo kondoo akifikia hatua hiyo anakuwa muhanga, muhanga kabisa, hana msaada, na asipopata msaada wa mchungaji ni muhanga kwa adui, muhanga kwa adui, na hivyo maisha yake yatakuwa yamehesabika, atakuwa mikononi mwa wanyama wanaorarua. Kwa hiyo Yesu aliona hawa mkutano akapata hiyo huruma kubwa. Kwa nini? Kwa sababu hawana mchungaji, yaani hawana wa kuwageuza hawa kondoo wakae kwa miguu yao. Wametelekezwa, wamelala chali na wanajitahidi, lakini hawawezi. Akilala namna hiyo, hakuna namna ya kufanya. Lakini hilo neno pia linamaanisha kwamba, kwa nini kwa neno wametawanyika, wamechoka, linamaanisha ya kwamba wamenyanyaswa, harassed, wamenyanyaswa. Kwa lugha nyingine, maisha yamewashinda, defeated by life. Watu ambao wameshindwa maisha, anawaona wameshindwa maisha. Kwa nini wameshindwa? Yale mapambano ya maisha yamewapiga ngumi huku, yamewapiga ngumi huku, yamewapiga ngumi huku, kwenye matumbo, wapi na wapi, wameshindwa.
Na hatimaye wako hivyo walivyo, na wako tayari kukimbia, hawawezi kufanya lolote. Kwa hiyo hawana msaada, maana yake hawana makusudi, wamekata tamaa, hawana malengo. Kama unavyoona kondoo katika hali kama hiyo, maana yake lolote litakalotokea ni maisha yao kukatika. Hii ndiyo anayoeleza. Kwa hiyo Yesu aliona nini watu? Aliwaona wamevaa nguo, aliona wamepaka mafuta, aliona wana nguvu wanatembea, aliona watu kama vile wanakuja kwake. Yesu, wanafunzi wanapoona vile, lakini Yesu anawaona wakiwa mbele za Mungu. Naomba usikilize vizuri. Wakiwa mbele za Mungu ni wamepinduka, wamepinduka kabisa. Kwa nini? Kwa nini wako vile? Kwa sababu Yesu aliona mioyo yao iko chali. Sikiliza vizuri sasa hapa. Mioyo yao iko chali. Wanatembea kwa miguu, wana macho, wana mikono, unaona wana mipango ya maisha, ila mioyo yao mbele za Mungu imepinduka, miguu iko juu na mgongo uko chini, na hawana wa kuwarudisha pale, hawawezi kutoka dhambini. Yesu alipoona hivyo, ona watu ambao hawawezi kutoka dhambini, hawawezi kusimama wao wenyewe, ndipo akagundua bila yeye hakuna msaada kwa mwanadamu. Hii ndiyo Paulo anaelezea kwa ile Waefeso sura ya 2 aya 12, anasema hawana tumaini, hawana Mungu katika ulimwengu. Without hope, without God in the world. Hivyo ndivyo Yesu aliwaona, mioyo isiyo na Mungu haina tumaini. Hivyo ndivyo Kristo alivyowaona. Ninatamani Mungu atujalie kuona namna Yesu anavyoona. Yesu anaona wanadamu tofauti kabisa. Si tunawaona Yesu akiwa tunaona watu wakiwa ndani ya nyumba, tunaona watu wamevaa nguo zao wanaenda kazini, wanaendesha gari, tunaona watu wanafanya biashara zao, tunaona watu wako darasani wanasoma, tunaona watu wanaenda hospitali, wanaenda huku, wanaenda pale. Lakini Yesu anapoona, anaona mioyo yao mbele za Mungu. Anagundua ya kwamba hii ni mioyo ya dhambi imepinduka kabisa, ni kondoo wasio na msaada. Bila huduma yake hakuna kitakachotokea. Hili ndilo jambo la kwanza ambalo mnahitaji wana ATAPE na wote tunaosikiliza leo kufahamu kwamba tunahitaji kuona Yesu anavyoona. Yesu anaona watu wamepotea, wana nguo, wana miili, wanaenda mezani wanakula, wanaenda shambani, wanaenda ofisini, lakini wamepotea. Mbele za Baba hawapo, na kama hawako mbele za Baba wamechoka, hawana msaada, wametawanyika. Sasa hapa kuna jambo ambalo ni la pekee ambacho lilimfanya aumie zaidi. Anasema hawa watu Israeli, kulikuwa kuna watu waliopewa nafasi ya kusimama. Walikuwa wamepewa nafasi ya kusimama kuwaelekeza watu kwa Mungu ambaye ni mchungaji wao aliye mwema. Lakini cha ajabu, Mafarisayo na viongozi wa dini, makuhani waliokuwepo wakati ule kwa zama hizo zilizopita, hakuna walichokifanya. Wao badala ya kuwaelekeza kwa Kristo walifanya tofauti kabisa. Na hii inafanya Yesu aseme ni kondoo wasio na mchungaji. Stiari ya kondoo na mchungaji inaelezea jinsi ambavyo Mungu anaweza kuwatumia watu yeye mwenyewe kuwafikia watu kwa ajili ya kuwaokoa. Maana analeta picha ya kondoo na picha ya mchungaji. Nini maana yake? Watu wamepotea. Wanaopotea wako wa aina kuu mbili. Yesu aliona lile kundi hawako mbele za Baba, ila wanaendelea na maisha yao hapa duniani. Yesu alichokiona, yako makundi mawili ya watu wanaopotea, na pengine utagundua ni kwa nini aliumia kiasi hiki. La kwanza ni wale wanaopotea lakini wako ndani ya mazingira ya kufahamu ukweli. Wako kwenye mazingira ya kufahamu ukweli, wamezungukwa na Injili, wamezungukwa na satellite zinazotoa mafundisho, teknolojia, wana namna ya kupata neno la Mungu, wanaenda kanisani, wamezungukwa na makanisa, wamezungukwa na ndugu zao wenye kujua ukweli, lakini wanapotea pamoja na kwamba wako kwenye mazingira ya kufahamu ukweli ambao ni habari njema. Lakini kundi la pili ni wale ambao wanaopotea kwa sababu hawakufikiwa na habari njema. Unreached people. Watu ambao hawajawahi kusikia lolote kuhusu Kristo. Kristo hajulikani kwao, Kristo hajawahi kutafsiriwa kwao, Kristo hajawahi kuhubiriwa kwao, Kristo hajawahi kuabudiwa na wao. Hili ni kundi ambalo linaumiza sana, unreached people. Saa nyingine unapoangalia kwenye ramani, kanisa likiweka ramani inaitwa 1040 Windows, ambayo ndio lina wakazi wengi sana katika dunia. Hilo neno la umega mpaka kaskazini mwa Afrika, nenda mpaka upande ule wa mashariki ya kati, chukua eneo lolote, chukua eneo India, hiyo barabara hiyo 1040 window ambayo ni longitude na latitude, ukiangalia ambayo ndio lina wakazi wengi, 56% ya wakazi wa dunia wako eneo hilo ambao ni bilioni 8 point na kitu jumla ya wakazi wa dunia, lakini wao wanachukua 56%. Unreached people, watu ambao hawajafikiwa. Lakini ukija hata maeneo yale ambayo tunadhani ya kwamba tuko ndani ya ile 1040 window, bado kuna watu ambao hawajafikiwa kabisa. Hii inaumiza kiasi gani kwamba Yesu anapoona watu ambao wanatangatanga, watafuta msaada hawana na hawajafikiwa na ukweli. Kwa hiyo Yesu anaeleza jambo la pekee, aliwahurumia. Aliwahurumia. Ni mpaka pale tutakapoona namna Yesu anavyoona ndivyo tunaweza kuhurumia. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, ikiwa dhambi inawafanya mioyo ya watu wa dunia hii wakosekane mbele za Mungu, ambako kukosekana mbele za Mungu manake ni kupotea. Ikiwa ndivyo ilivyo, ndio maana kwa nini ni hatari mno kukaa kimya. Sikiliza vizuri, ni hatari mno kukaa kimya. Ikiwa kukaa kwangu kimya na kukaa kwako kimya kutafanya maelfu wapotee, kwa sababu kubwa mbili. Kukaa kimya kunamaanisha kutozungumza chochote, lakini kukaa kimya kunamaanisha kutotoa nafasi ya watu tunaoishi nao wajifunze habari ya upendo wa Mungu. Yaani kwa lugha nyingine, badala ya kuishi maisha yanayowafanya waone Mungu alivyo mwema kwao, badala yake ndio kuishi kwetu pamoja nao, tunawafanya waone Mungu si mwema. Na kwa lugha nyingine, badala ya kuwaongoza watu waende kwa Kristo, maisha yetu na utendaji wetu wa kupanga kabisa, tunaongoza watu waende dhambini. Hii inaumiza mno, kwa sababu Yesu alivyowaona aliwahurumia. Na kitu alichosema katika ile aya 37, alisema hivi, akasema neno hili katika ile aya 37, akasema, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Hii ni nini maana yake? Lugha hii ameitaja mara kadhaa katika kitabu kile cha Injili ya Luka, ile sura ya 10 mstari wa 2, alipokuwa na watuma wale 70 aliwaeleza mavuno ni mengi. Alirudia kauli hiyo, lakini bado wakati anamuita Paulo kwa kazi kwenye ile Matendo 18 aya ya 10, alimwambia Paulo ya kwamba asife moyo, asonge mbele kwa sababu ana watu wengi katika mji huo. Ndivyo alivyoeleza. Yaani unajua anao wengi katika mji huo. Anamwambia Paulo, songa mbele, ninao wengi katika mji huo. Kwa hivyo maana yake mavuno yanatungojea. Lakini anachokieleza ni kwamba wavunaji ni wachache. Kwa hiyo mavuno ni mengi. Leo mimi mpaka leo ndugu zangu wapendwa, nilipoelewa jambo hili ninachelea kusema, na Mungu anisaidie, ya kwamba hatutakuwa tunasema vizuri tunapozungumzia mavuno ni kidogo. Sidhani kwamba hiyo itakuwa Biblia, na wala hatupasi siku zote kusema ya kwamba shida iko kwa watu kwa kusikiliza ukweli, ama tuseme ya kwamba watu hawako tayari kusikiliza ukweli. Ni rahisi kusema hivyo, lakini hatutakuwa tunaisemea vizuri neno la Mungu. Yesu anachoeleza hapa ni kwamba tatizo ama changamoto haiko kwa mavuno. Changamoto iko kwa wavunaji. Mpaka leo hii, ikiwa wana ATAPE, mimi na kanisa kwa ujumla, tutaendelea kuomba kwa ajili ya kwamba changamoto ni kubwa kuwafikia watu, tutakuwa tumeomba tofauti. Yesu anachotueleza anasema, kama tunahitaji kweli kuomba, tatizo liko kwa upande wa wavunaji. Na hii ndio kitu cha pekee ambacho Yesu anakiweka wazi kabisa. Na anatueleza hivi, sisi sio kazi yetu kufungua mioyo ya watu. Na ndio maana tunapozungumza watu wana mioyo migumu, watu hatuwafikii.
Tunataka kufanya kazi ambayo sio ya kwetu. Ni kazi ya Mungu kufungua mioyo ya watu kuupokea Injili. Na ndicho kwa mfano Matendo, angalia ile Matendo sura ya 16 na aya ya 14. Sisi tunapokuwa tumeacha sababu ya msingi, tunataka tufanye kazi ambayo sio ya kwetu. Sisi kazi yetu sio kufungua mioyo ya watu kupokea ukweli. Hatujawahi kuitwa kwa jambo hilo. Kwenye Matendo 16 aya ya 14 inasema, mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Sikiliza vizuri, moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Unajua, tunapozungumza watu wana mioyo migumu, hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu mimi ni kuwafikishia watu ukweli, kusema na kuishi ukweli. Lakini ya kusema ya kwamba watu wana mioyo migumu, hiyo sio kazi yako na wala sio ya kwangu mimi. Ndio maana watu wanakata tamaa, kwa sababu wanataka kufanya kazi ambayo ni ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kufungua mioyo ya watu. Hakuna hata mmoja kwetu anaye na uwezo wa kufungua mioyo ya watu kupokea ukweli, hata mmoja. Hata wewe ambao uliokolewa na mimi ambao niliokolewa, sio yule mtu aliyezungumza ukweli aliyenifikishia, aliyenifungua moyo. Hapana. Siku zote kazi ya kufungua mioyo ili watu wajue Yesu ni nani ni kazi ya Mungu. Ikiwa tutafahamu hivyo, maana yake tutajizuia. Neno la kusema watu wana mioyo migumu itatupeleka sisi kudhani ya kwamba ni kazi yetu na ni wajibu wetu. Kwa hiyo ni kazi yake yeye. Sisi kazi yetu ni kwenda katika shamba na kutafuta kuvuna, sio kufungua mioyo ya watu. Kazi ya Mungu ni kufungua mioyo ya watu. Kwa hivyo nini anachosema? Anaeleza ya kwamba watendakazi ni wachache. Na kama ni watendakazi ni wachache, ikiwa hoja iko pale, basi anachosema ni kwamba shida sio wasiofikiwa na ujumbe wa Injili. Shida ni wasioshirikishwa katika Injili. Sikiliza vizuri, not the problem, tatizo haliko kwenye unreached people, watu wasiofikiwa. The problem is unengaged people, watu ambao hawamegoma kuwa connected, wamegoma kushirikishwa. Hicho ndicho naeleza. Shida sio makutano. Shida ni kwamba watu hawataki kuengage, kuunganishwa katika kazi ambayo Mungu wetu anataka watu waweze kufanya. Kwa hiyo changamoto iko kwa watu kuhusishwa katika kazi hii na sio watu wanaofikiwa, ila iko kwa wasiokubali kuhusishwa. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo iko pale, unengaged people. Na hawa unengaged people wanaowataja ni wale wanaoitwa kondoo, kwa sababu kama ni kondoo lazima utakufikia kuwa mfuasi. Yaani huyu ambaye anaitwa ni mkondoo wa Mungu, Yesu anamfanya kuwa mvuvi wa watu. Sasa ikiwa kweli anajua hitaji, ameona kiasi hicho, basi mbingu zinamtazamia aweze kushirikishwa, au engage au aingie kwenye kazi ile. Na Yesu anasema shida iko kwa idadi ya wanao engage kwenye mission. Ndio shida iliyoko pale. Kwa hivyo no one, watu ni wachache ndio wanaohusika pale. Kwa hiyo hawajiunganishi kwenye ule mfereji wa kuwafikia watu. Na ndipo anasema kama ndivyo ilivyo, basi Yesu anasema ombeni. Ombeni. Na anasema tuombe nini? Kwenye ile ya 38 anasema ombeni ili Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani mwake. Hapa mimi nimeshangaa kidogo, na hapa naomba pia nishiriki jambo hili vizuri uweze kulisikiliza. Yesu anawaambia, anawaonyesha tatizo lilipo, kwamba tatizo aliko kwa watu wanaopaswa kufikiwa, kwa sababu kazi ya kufungua mioyo ni ya Mungu mwenyewe. Tatizo liko upande wa idadi ya wanaotumwa kuwafikia ambao hawajafikiwa. Na ametueleza mavuno ni mengi. Na kwenye hiyo Yohana sura ya 4 aliwaambia wanafunzi wake wakati mwanamke Msamaria ameenda, akamwambia ninyi si mnasubiri mavuno, angalia mavuno yaliyo meupe tayari. Kwenye ile Yohana sura ya 4 aya 25. Mavuno yameshakuwa meupe, maana yake yameshaiva, ni kwenda kuvuna.
Kwa hivyo shida haiko kwenye upande wa mavuno, kwa sababu anaivisha ni Mungu mwenyewe, anayefungua mioyo ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Lakini shida iko kwa wanaofikia watu kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe. Kwa hiyo anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wake. Sasa nani anapeleka? Kwa nini yeye ndio anapaswa kupeleka? Kwa sababu yeye ndiye anayetoa karama za huduma za kuwafikia watu, na ni yeye anayewawezesha kufanya hivyo. Wakina nani wanaoenda? Ni watendakazi, laborers. Hawa watendakazi wana sifa ipi? Waaminifu, wachapakazi, watakaoshiriki ukweli, na watatumia muda, watatumia talanta, watatumia nguvu na vyovyote walivyojaliwa na Mungu kufikia watu na ukweli. Kwa hiyo wao wanaenda kwenye mavuno. Wewe na mimi tunapo engage, tunapokubali kuingia kazini, tunaenda kwenye mavuno. Hatuendi kufungua mioyo ya watu, hapana. Narudia jambo hilo, hatuendi kufungua mioyo ya watu, tunaenda kwa wale ambao Mungu amekwisha fungua mioyo yao, into the harvest. Na harvest ndio ulimwengu tunaoishi, ndani ya maisha tunaoishi. Kwa hivyo yeye anaeleza tutume, tuombe na Yesu atume watu. Ngoja kidogo hapa, kwa sababu lile neno atume ni lile ambalo limetumika pia katika utoaji wa mapepo. Kutoa mapepo, to send, to thrust, to forth. Send forth ama thrust forth, ambalo linamaanisha uwezo na utoshelevu na mamlaka ya anayetuma. Sio kwamba anaenda kututupa kama pepo anavyotekemewa. Ile inaonyesha jinsi huyu tunayemuomba anayehusika na kutuma watendakazi ana uwezo. Ndio maana linatumika katika utoaji wa mapepo, ana uwezo yeye kufanya hivyo, halafu ni utoshelevu, efficiency yake, lakini pia mamlaka. Ndio maana anayekemea ni yeye na sio sisi. Ndiye anayekemea, ana mamlaka, ndiye anayetupeleka, ana mamlaka kutupeleka katika shamba lake. Lakini wakati huo akitupatia sisi ufahamu ya uwezo na ukubwa wa kazi yake na kutuonyesha namna ambavyo ni yeye anayefaa na anayetufanya sisi tuweze kufaa kwa ajili ya kazi hiyo. Na utaona jambo la pekee kwenye sura ya 9 ya Mathayo, unaona akieleza hivi, lakini kwenye sura ya 10 unaona Yesu anawatuma wanafunzi. Kwa hiyo alichokuwa naomba ni nini? Alichokuwa naomba ni kwamba anaomba utayari wa wanafunzi wake. Maana kwenye sura ya 9, muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Sura ya 10 ya Mathayo akawatuma kufanya kile kile alichofanya Yesu. Na hii ndio ambacho Yesu anachoeleza. Kwa hiyo nini anachosema Yesu hapa? Yesu anawataka ili wawe tayari Yesu au awatume. Kwa hiyo anaita, ni anatoa wito. Anatoa wito kwamba wanafunzi waitikie kutumwa. Na hiki ndicho ambacho Mungu anatupatia kila leo tunapoomba. Be willing to be sent. Kuwa huru, kuwa hiari kutumwa. Sio kwamba mwingine Yesu atume mwingine, hapana. Mtu anaposema Bwana, peleka watumishi wako kwa kazi yako. Unapoomba Mungu, ingilia kati watu wako dhambini. Unapoomba hivyo, haina maana yoyote kama usemi mimi hapa nitume mimi. Unaposema kwamba tunaombea watu walioko China, tunaombea watu waliko Japan, tunaombea watu walioko Tanzania maeneo kadha wa kadha, tunaombea watu waliko Ulaya, yaani hilo ombi halina maana yoyote kabisa ikiwa hatuwezi kuomba nitume mimi. Yaani nikiomba Mungu, okoa watu wako, nenda ukawaokoe. Saa nyingine ukisikiliza maombi yetu yana vituko vingi sana. Yaani eti mimi nayeomba ndio mimi tena naye mtuma Yesu aende. Nenda watu wako hospitalini, nenda ukawafanyie hiki. Wengine hawana chakula, Baba kawape chakula. Hivi kweli yaani unatazamia wakati Yesu alipokuwa wanafunzi wako aliwaambiaje? Aliwaambia wapeni ninyi chakula. Hivi unapoomba mimi leo nakula chakula, lakini wengine hawana, Baba wapatie chakula leo pia. Awapeje sasa? Ni ombi gani hilo tunafanya? Na ni kwa hasara kama hiyo ndio tunayofanya hivyo hivyo. Mungu, wafikishie watu wako, waokoe watu wako, wengine wako kule Mara, waokoe. Sikiliza, alishasema na watuma kama nilivyotumwa mimi. Kwa nini hatutaki kuona ni sisi aliyotutuma, badala yake tunataka tumtume yeye ndio aende? Na kwa nini tunahitaji kufahamu ukweli huo? Ni vizuri kufahamu ukweli huo kwa sababu tusipoelewa hivyo Ni kwa sababu tutakuwa tumekosa macho, hatuoni anavyoona, tumekosa masikio, hatusikii anavyosema na sisi, na hivyo hatutakuwa tayari kuomba anavyotaka kuomba. Leo lile tamko la utume kwenye ile Mathayo 28, the Great Commission, ambayo Yesu alisema na watuma. Anasema mamlaka yote ninayo na watuma, enendeni ulimwenguni. Na ametutuma ulimwenguni ili kwa watu wote waweze kuokolewa. Wazo lake na nia yake na kusudi yake, kila aaminie aweze kuokolewa. Maana yake bila Yesu Kristo hakuna mavuno. Hili ni jambo la muhimu sana. Bila yeye hakuna mavuno, kwa sababu yeye ndiye anayefungua mioyo ili watu waweze kufahamu neema yake. Bila yeye hakuna mavuno, badala yake itakuwa ni kuchomwa moto kama matita, kwa mujibu wa mfano wa Yesu aliyotaja kwenye Mathayo sura ya 13. Bila Kristo, uwepo wake na uwezo wake, hakuna atakayeitikia Injili. Hivyo ndivyo ahadi yake ilivyosema, niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Ni yeye anayeitwa Bwana wa mavuno. Kama anaitwa Bwana wa mavuno, maana yake shamba la kwake. Sisi tunapotumwa hatutumi kwenye mashamba yetu, tunatumwa kwenye shamba lake. Kwa hiyo ni shamba la kwake, mavuno ni ya kwake. Na sisi hatuendi kuenda kuivisha, tunaenda kuvuna mavuno yake. Hatumiliki mavuno hayo, ila tunatumwa kuvuna mavuno yake. Sisi ni day worker. Kama ningetumia lugha hiyo, day worker maana yake ni yule kibarua. Na ndio unaona Yesu ametumia lugha hiyo sana. Sisi ni vibarua ambao Yesu anatutuma. Tena Yesu mmoja akasema, ukishatenda ambayo unapaswa kutenda, wewe ni mtumwa usiye na faida. Day worker ndio anayezungumza pale. Huyu anayefanya kazi kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo mfanyakazi wa namna hiyo anapofanya yeye kazi yake hahusiki kurecruit watu wengine, hahusiki na yeye aandae wavunaji, wala aende aweze aajiri wavunaji. Kazi yetu sisi sio hiyo. Hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye ana hire workers, Mungu ndiye ana recruit workers. Na saa nyingine kuna mambo ambayo huwa tunakutana nayo, watu walio na uzoefu katika utumishi huu, wakati fulani tunajaribiwa kudhani tunaweza tukaandaa watu wengine kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na tunadhani kwamba tunaweza tukaandaa watu kwa ajili waweze kufaa kufanya kazi ya Mungu. Nadhani ni makosa, ni makosa kabisa. Anayetuma watu, anayerecruit watu, anayewatayarisha wavunaji ni mwenye mavuno, ni mwenye shamba. Sisi hakuna mahala popote tumetumwa kuandaa watu. Najua watu wengi huwa wanajifunza, wanaangalia habari za Elia na Elisha na wanasema ngoja niandae Elisha maana mimi nitakapotoka abaki Elisha. Na ndugu zangu, tunajiweka mahala ambako sio pa kwetu. Hakuna mwanadamu anaweza akaandaa mtendakazi pamoja na Mungu. Hayupo. Mungu ndiye anayeandaa na ndiye anayetuma watu wake. Kazi yetu sisi ni kuomba Bwana apeleke watendakazi. Kama anapeleka watendakazi, maana yake atakaye wa-equip watu, kwa sababu ndiye anawapatia, tunasema ministerial gifts, ndio anawapatia huduma za karama za kazi. Sasa wewe, mimi nikimwandaa, namwandaa nampa nini? Hakuna zana yoyote nitampa. Kwa sababu kama ni kutumika, anayemwandaa ni Roho Mtakatifu na ndiye anayempatia. Sasa kama mimi namwandaa, na mimi pia nitakuwa ninahusika kuwapatia watu karama na kuwawezesha. Lakini ukisoma kwenye Mathayo 28, yeye ndiye anasema na mamlaka yote, nendeni. Halafu akasema nitakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo ana mamlaka, power, halafu pili bado yeye ana authority, halafu bado yeye ameahidi kuwa na sisi, his presence with us, na ndiye anayetupatia uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hivyo ni kazi yetu sisi. Kazi yetu kubwa sisi ni kwenda kuvuna, na ametuhakikishia his presence, ametuhakikishia uwepo wake, na ametuhakikishia uwezo wake, ametuhakikishia huruma zake. Tukienda kwa watu na uwezo wake, tukienda kwa watu na nguvu zake, tukienda kwa watu na huruma zake. Ndio maana alisema mtapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu. We march forward with his power. We march forward with his presence. Nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. We march forward with his compassion. Na ile huruma yake. Kama tutakuwa na huruma hiyo, hatutatenda dhambi nao. Ndio maana Mkristo hapaswi kutenda dhambi, kwa sababu kutenda dhambi ni kukosa huruma ambayo Kristo aliiona. Badala yake watu wanasema unajua sisi ni wadhaifu, Mungu anajua udhaifu hizi dhambi. Usisahau hakuna dhambi yoyote ambayo inatendwa mbele za Mungu isiathiri watu wake. Haipo. Ingelikuwa mtu anatenda dhambi yeye mwenyewe, inaishia kwenye kaeneo kake mwenyewe, basi tungelisema ni yeye mwenyewe.
Ndio maana watu tunaposhindwa kujitoa kamilifu kwa Mungu na kuruhusu maisha ya dhambi na kutetea kwamba ni udhaifu na kusema Mungu anajua atakavyotuokoa, huruma zake ni nyingi, maana yake kila dhambi tunayoiruhusu maishani inazidi kuharibu kondoo. Tunawafanya kondoo, tunawakanyaga chini, tunawaona wanarusha miguu juu, migongo imelala chali, halafu sisi tunaendelea kusema rehema za Mungu zipo. Ndio akaeleza jambo hili, kama tutaona anavyoona, tukaona anavyoona, tukasikia anavyoeleza, aliwahurumia. Na unajua mtu yeyote anayeenda kwa namna hiyo, going forward pamoja na uwepo wake, going forward pamoja na uwezo wake, going forward pamoja na huruma yake, Biblia inatueleza vizuri, mavuno ni mengi. Mavuno ni mengi. Hatuendi peke yetu, tutakuwa pamoja naye. Anachotueleza hapa ni kwamba ikiwa waovu wakienda kwa Yesu na Yesu akasema hata mtupa nje kamwe anayekuja kwake, ni habari gani ikiwa huyu mfuasi wa Yesu anayeomba Yesu, niko hapa unitume, Yesu je, atakataa kumtuma? Ni kweli atamtuma. Kwa hiyo hoja sio ability yetu, sio uwezo wetu, bali ni availability yetu, uwepo wetu. Je, tuko tayari? Are we available? Kwa sababu shida sio tuna uwezo, hapana. Maana ndio amesema kwenye Zekaria, sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, ni kwa Roho wake. Yeye anachotafuta ni availability ya kila mmoja wetu, kwamba mimi hapa nitume mimi, kama alivyojibu Nabii Isaya, mimi hapa nitume mimi. Kwa hivyo anapotumia haya maneno mawili, stiari hizi mbili, kondoo pamoja na mchungaji, hapa anaeleza namna ambavyo Mungu anaweza kukutana na mahitaji ya watu ya kuwaokoa. Hiyo inavyoeleza man's need met by God, hitaji la mwanadamu linalofanikishwa na Mungu. Lakini anapotumia anabadilisha stiari, anakuja wavunaji pamoja na mavuno. Hapa anabadilisha stiari, anataka kutueleza ya kwamba hitaji la Mungu ambalo mwanadamu anayeamini lazima alikamilishe. Nirudie kidogo, huenda sehemu hujaisikia vizuri. Ninaeleza hivi, akitumia kondoo na mchungaji, anaeleza hitaji la mwanadamu ambalo ni Mungu pekee anayeweza kulishughulikia. Man's need met by God. Akalipobadilisha stiari, akaja kwenye swala la wavunaji na mavuno. Mwombeni ili Bwana apeleke wavunaji katika shamba lake. Amebadilisha tayari, ametoka kwenye sheep and shepherd, ameingia kwenye harvest pamoja na workers. Kwa hiyo anazungumza stiari gani? Anazungumzia hitaji la Mungu ambalo wewe na mimi tunapaswa kulifikia. Kwa hiyo ukitaja hitaji la mwanadamu, ni Mungu anayelifikia. Ni Mungu anayelifikia. Iwe ni kwa maisha ya sasa, iwe ni kwa ajili ya maisha ya milele, wokovu kutoka dhambini katika maisha. Hitaji la mwanadamu ni Mungu anayelifanikisha. Lakini Yesu anapokuja kwenye mavuno pamoja na wavunaji, anatueleza hivi, hapa kuna hitaji la Mungu na linapaswa lifanikishwe na waaminio. Hii ndio kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo Mungu anatueleza jambo hili katika mtazamo wa Yesu Kristo. Anatueleza kwamba kama mkulima amelima mavuno yote, kama ni kulima kwa pamba, si tumekuwa tunalima pamba pia, lakini wanaolima ufuta, wanaolima alizeti, wanalima mahindi, wanafanya aje? Yaani ukiangalia mkulima amelima, mazao yote yamekomaa, halafu wavunaji hakuna. Nini maana yake? Yanakwenda kuharibika. Kwa hiyo unaona hitaji la Mungu kwako na mimi ni availability yetu. Niko hapa Bwana, nitume mimi. Ndicho anachotueleza katika maisha haya. Tunaishi katika nyakati ambazo wanadamu wenzetu wameendelea kuwa desperate, wameendelea kupata shida katika maisha haya, na hivyo kukaa kimya ni hatari. Mavuno yanaharibika. Hii ni hatari kubwa kwako na ni hatari kubwa kwangu. Kazi yetu sisi ni kwenda. Kazi ya Mungu yeye ni kufungua mioyo ya watu wake. Yeye ndiye ana kazi ya kuokoa. Sisi kazi yetu ni kwenda. Kazi yetu ni kueleza watu wa Mungu na Bwana ni wa kwake. Kazi ya injili inaanza na kwenda. Pasipo kwenda watu hawatafikiwa na ukweli. Je, tuko tayari katika jambo hili? Hii ndiyo dhambi kubwa kwako na kwangu, na iwende ikawa dhambi kubwa ya kanisa, kukaa kimya wakati kondoo wanahitaji msaada. Mavuno ni meupe, wavunaji ni wachache.
Mungu anakuita leo kwa ajili ya kazi yake, na ATAPE Mungu amewaamini, amewainua, amewaonyesha njozi kubwa itakayoamsha waumini wote kwa pamoja. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hebu tupate hizo hisia, tupate ukweli huo ambao Paulo anausema kwenye Wakorintho ya kwanza sura ya 9 aya ya 16 na 17 aliposema ya kwamba ole wangu mimi nisipoihubiri Injili. Dhambi imewafunga watu, na ni wewe pamoja na mimi ambao Mungu ametuita. Dhambi ya kukaa kimya katika kuishi maisha ya dhambi ni dhambi ya kukaa kimya, kwa sababu hatuwapi nafasi watu waone uwezo wa Mungu na tabia yake inayookoa. Dhambi ya kutosema habari za Kalvari ni dhambi mbaya leo na ni dhambi inayofisha. Usisahau, watu ni wa kwake, mashamba ni ya kwake, na yeye ndiye anayefungua mioyo. Sisi ni uwepo anaotafuta. Kumbuka aliposema mwombeni Bwana apeleke watendakazi kwenye aya ya mwisho ya Mathayo sura ya 9, inapoingia Mathayo sura ya 10, anawatuma wao wafanye alichotumwa kufanya. Unapoomba mimi Bwana nitume, umeomba sahihi, na tutakuwa tumeishinda kwa neema ya Bwana dhambi ya kukaa kimya. Mungu atubariki na Mungu atufanikishe katika maisha ya kila leo kutokaa kimya wakati mavuno ni meupe, watendakazi ni wachache. Jiunge leo, sema Bwana nitume mimi. Kubali akutume. Atatumia taaluma yako, atatumia uzoefu wako, atatumia vipawa alivyokupatia, atatumia uhusiano ulio nao, atatumia popote ulipo. Ukiishi hivyo, nikiishi hivyo nami siku zote, Mungu atatuonyesha alivyo na watu wengi katika mji wa